Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Tanzania Prisons dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu utakwenda kuwa ni mchezo wa mzunguko wa 29 zikiwa zimesalia mechi chache kabla ya ligi kuu ya NBC kumalizika. Kuelekea katika mchezo huu, mpaka sasa tunaona ndani ya msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Simba inakamata nafasi ya pili katika michezo 28 ambayo Simba imecheza, basi imeshinda michezo 17, ikadraw michezo 9 na kupoteza michezo miwili. Simba amefunga mabao 41 naye kuruhusu mabao 13. Simba Sports Club ana pointi 60 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili na ameweza kujihakikishia nafasi ya kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Lakini Tanzania Prisons wajelajela ambao wanaenda kukutana na klabu ya soka ya Simba wamecheza michezo 28, wameshinda michezo 6, wamedraw michezo 8 na kupoteza michezo 14. Tanzania Prisons wako nafasi ya 14 wakiwa wapo katika hatihati ya kushuka daraja, wana alama 26 zinazowafanya kukamata nafasi ya 14 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini head to head, yani timu hizi za Simba na Tanzania Prisons mpaka sasa tunavyoongea, ndani ya misimu hii zimeweza kukutana mara 13, na katika mara 13 hizo Tanzania Prisons ameshinda mara 3, Simba ameshinda mara 7 na kutoa sare mara 3. Mara ya mwisho Simba kukutana na Tanzania Prisons katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC katika dimba la Mkapa, Simba walifanikiwa kushinda bao 1-0, bao likipigwa kwa mkwaju wa penalti kupitia kwa Meddie Kagere Terminator. Kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Tanzania Prisons, embu like video kisha tuende sawa, kwa sababu Simba ya Matola ni Simba ya moto kweli kweli. Mpaka sasa tunavyoongea, Matola ameweza kuiongoza klabu ya soka ya Simba kunako michezo mitatu, na katika michezo hiyo Simba wameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu sana na kuposesi mpira. Sasa ni mara ya kwanza Matola kuiongoza Simba ikiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kuelekea katika mchezo huu, hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Suleimani Matola. Kama kawaida, golini atakwenda kudaka golikipa Beno Kakolanya ambaye kwa upande mwingine amekuwa na kiwango kizuri, na kwa upande mwingine msimu huu Beno Kakolanya ameweza kudhihirisha kwamba ni miongoni mwa magolikipa bora nchini Tanzania. Katika michezo mitatu Beno Kakolanya aliyoaminiwa na kocha Suleiman Matola amekuwa katika performance ya hali ya juu. Lakini kwa upande wa mabeki wanne wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kusimama Israeli Patrick Mwenda, na fullback namba 3 atakwenda kusimama mchezaji anayofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini kwa upande wa masenta beki kama kawaida, namba 4 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Kennedy Juma, huku namba 5 atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane. Au ndio mabeki wanne wa klabu ya soka ya Simba ambao watakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golikipa Beno Kakolanya. Lakini kwa upande wa viungo wakabaji wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Nambari 6 atakwenda kusimama mchezaji Sadio Kanouté, huku namba 8 atakwenda kusimama mchezaji Mzamiru Yassin Selembe. Hao ndio viungo wa wakabaji wa klabu ya soka Simba kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini kwa upande wa viungo washambuliaji ama mawingo washambuliaji, nambari 7 atakwenda kuanza Wanda Kidi Peter Banda, huku nambari 10 atakwenda kuanza Kibu Dennis, na namba 11 ni Pape Ousmane Sakho. Unapomzungumzia Pape Ousmane Sakho ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu kunako michezo ya mwisho ya Simba mbele ya Suleiman Matola. Mpaka sasa Simba ya Matola imefanikiwa kufunga mabao 8 na Sakho amehusika katika magoli 7. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amehusika katika magoli 8 hayo na kufunga. Kwa upande mwingine tunaona ni mchezaji ambaye ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo Sakho atakwenda kusimama nambari 11. Lakini kwa upande wa mshambuliaji atakwenda kuanza Meddie Kagere Terminator, Buffalo Striker huyo mwenye mabao 7 atakwenda kuanza dhidi ya Tanzania Prisons. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba dhidi ya Prisons. Nenda eneo la comment kwa kikosi hiki klabu ya soka ya Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.